Subscribe Miujiza TV.
Yes, mambo vipi mwana Miujiza TV, mambo vipi wewe ambaye tayari umesha subscribe Miujiza TV. Of course leo bwana tupo na mdau wa Bongo Flava lakini ni msanii CEO wa Wastaarabu Classic Star Temeke, Kudata Mani Mnyama Mani God Mani Green. Tunaelewa hapa kwenye exclusive interview kabisa kupata nondo, kupata habari mbalimbali, lakini pia kujua nini kitu gani ambacho ametuandalia today. Kudata amewaka, amependeza na vitu kama hivyo, si ndio? Nikwambia baki hapa hapa Miujiza TV, stay focus ili kuona kitu gani ambacho Kudata amekuja nacho today. Kudata, karibu sana mzee.
Asante sana. Mimi siku zote nashukuru nikiwa One the One ndani ya Miujiza TV namba 1.
Okay, right.
Yeah.
Kwanza kabisa naona of course umependeza sana by the way.
Asante, namshukuru Mungu.
Yes. Karibu sana Miujiza TV na leo bwana nadhani kuna vitu ambavyo nataka tudiscuss hapa. Kwanza kabisa kuhusiana na history, umeelewa?
Yeah.
Of course watu wengi ambao wanafuatilia Miujiza TV wamekuona kwenye interview last time, nadhani tumefanya interview kama mbili kama sikosei.
Yes.
Watu wameona comment zimekuwa nyingi, stories zimekuwa ni nyingi, sintofahamu kubwa kuhusiana na Kudata Mani, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka kidogo turudishe nyuma historia ya Kudata Mani. Kudata Mani ni nani, amefanya nini, lakini this time Kudata naye anafanya nini?
Mimi nikija katika uhalisia na ukweli, miaka yote inayopita inakuwa na sababu ya kupita katika matatizo, katika majaribio. Kila mikasa naonikuta nasemaga ni jaribio analitoa Mungu.
Yes.
Na kama jaribio analitoa Mungu, na mimi nitashinda kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Mungu, sawa sawa.
Ila ninachoambia Watanzania kwa sasa hivi wasikate tamaa. Kudata Man ipo sawa katika kila jambo lake la msingi. Vitu vyote vinaenda katika harakati mzuri na njia mzuri, na baadaye watajua kupitia Miujiza TV ilimsupport vipi Kudata Man, ilimbeba vipi Kudata Man mpaka leo karudi tena na anafanya kazi vizuri, kazi ina trend. Promo tu ndo kila kitu, mashabiki, promo tu ndo kila kitu, wadau, promo tu ndo kila kitu.
Sawa. Kitambo na hiyo of course ulikuwa unafanya music na tulikuwa tunaona kwamba zinaenda, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa hivi tumeona kama kuna ukimya fulani. Je, ni sababu ni ipi? Sababu labda ni kwa sababu sasa hivi kizazi cha sasa hivi wana nini, wanakaza sana au sababu ni zipi?
Ukisema wanakaza sana wakati wanatukana sana na kwa tunashusha. Kipindi kile unafanya mziki, mimi nikisikiliza kwangu namuona kama Alikiba huyu hapa.
Sawa sawa.
Sasa kama nikisikiliza mziki wako wewe namuona kama Alikiba huyu hapa, unaniambia leo nimsikilize mtu ambaye anakuja anatukana, mimi atamfundisha nini mwanangu sasa? Mimi na watoto na familia.
By the way, sasa kwa hivyo kwa mfano tukianzia hapo, ni nani ambaye ametukana ambao wewe unaweza ukashana na Miujiza TV?
Yaani mimi katika wasanii siwezi kuwaficha. Kuna nyimbo za singeli mimi nazisikiliza na kuna nyimbo siwezi kuzisikiliza. Na kuna wasanii leo nitawaambia ukweli wanaimba vizuri, na kuna wasanii hawaeleweki bali wanakuwa kama mashoga hata katika mitandao ya kijamii jinsi wanavyojiweka.
Sawa sawa.
Mtu anapata jina leo kashatoboa eleni, kashaji krimu, kashaweka sijui nywele za bandia, kucha za bandia, mtoto wa kiume dada atakuwaje nyumbani? I'm sorry jamani, mnatudhalilisha wasanii. Nyie sio na harakati.
Yes, kwa hivyo unataka kuniambia wale wasanii ambao wenyewe wanaita wanajibrandi kwa maana kwa kutoboa masikio, kuchora sima vitu fulani na nini, wale wanakosea.
Yaani Keki umeanza mziki kitambo, long time ago, kabla hujakuwa na Miujiza TV. Haso zile Mungu alikuambia pita hapa, pita hapa, kuwa hapo utakwenda utasimama hapa kwenye brand yako, kwenye future yako. Na mwangalia Afande Sele kitambo, long time ago, sijamuona katoboa sikio, ila akaweka kacha, yani kumaanisha ni Simba wa Afrika. Na mwangalia Fidi sijamuona akatoboa sikio. Na mwangalia 20% sijamuona kutoboa sikio. Na mwangalia Alikiba sijamuona kutoboa sikio. Na mwangalia Juma Nature sijamuona kutoboa sikio. Lakini wasanii wa kileo wengi kuja kuangalia Harmonize katoboa mpaka maeleni, sasa dada yake nyumbani anakuwaje? Diamond tena naye mpaka maeleni, dada yake nyumbani anakuwaje? Huu sio mziki, tunatangaza chama cha mashoga, ndio maana wanakuwa na hela nyingi. Msanii alotoboa, alosuka, aloweka eleni, mimi naongea katika mtandao wa kijamii kama Kudata Man. Soma future yangu. Nimemaliza. Mkeo nyumbani, wewe una eleni na mkeo nyumbani ana eleni, mnaonekana vipi? Wewe umesuka na mkeo nyumbani amesuka, unaonekana vipi? Tusiende huko. Tusiende huko kabisa wasanii. Tunakopata chance kama hii tuongee vitu vya maana na vitu vya msingi. Sio tunaongea ushubwada ushubwada tu, hapana. Mziki unaweza ukakubeba wewe msanii, ukakufikisha sehemu, ukapata pesa, ukapata kila kitu.
Alikiba, soma formula yake, jifunze basi kupitia yeye. Kuna wanamuziki washaka katika industry ambao wanajua huyu toka kaanza, nikijifunza kupitia mimi siwezi kufeli. My father Raymond, una hela nyingi, lakini mimi na nyimbo yako nimekutungia. Na hapa nilipoambia waambie kidogo, nitakwambia tu hichi. Alichofanya Mondi mimi siwezi kufanya. Wekwa PDD kaingia, kaangalia picha kaondoka. Walichofanya Mondi mimi siwezi kufanya, kudata mnyama. Wekwa PDD kaingia, kaangalia picha kaondoka. Anachofanya Konde Boy mimi siwezi kufanya mnyama. Hadi kipini katoboa na nywele kasuka kamada. Wauni mnanikosea, mnakanyagia kuhusu sana huko mnatuzingua. Siongee sana, tuendelee kaka.
Yes, by the way nimekwambia huyu ni Kudata Mani, Kudata Mnyamwezi, si ndio? Nadhani tumesikia maoni yake. Of course hayo ni maoni ya Kudata Man na kila mmoja ana mtazamo wake, si ndio?
Yeah.
Sawa. Sasa tukija kwenye swala, kuna swala ambalo limechukua headline kwa sasa hivi. Nadhani baada ya Master J, I mean, kufanya interview na moja kati ya kituo hapa hapa Tanzania kuhusiana na show ya live ya Trace ambazo zilifanyika Zanzibar, si ndio?
Yeah.
Master J alimzungumzia Alikiba, alisema kwamba Alikiba ni banapua.
Yeah.
Tena alimlinganisha na BN wa Sauti Sol, akasema kwamba Alikiba ni banapua, Alikiba anatakiwa sijui anaimba nyimbo za Kihindi, yani alifananisha na waimbaji wa Kihindi.
Sawa.
Wewe kama msanii lakini pia kama ni mdau wa muziki, kauli ya Master J kumuita Alikiba ni banapua kwako wewe unaichukuliaje?
Yeah. Kwanza mimi nataka niwaambie leo toka imeanza Aliki nani tunamsema brother huyu Master J kwanza na Salama Jabiri na dada yetu mkubwa pale Madam Lita.
Alikiba au Master J? Lita, Madam Rita.
Mi nazaliwa naiona na kuwa katika mziki naiona, sijawahi kushawishika kusema niende au nitizame, kwa sababu naona hawana kitu ambacho wanasapotiwa. Kayumba ipo wapi eh? Kama ndo kweli inaposema huko wasanii kibao wametokea hapo, lakini hamna mtu alofika kokote, hamna mtu alibakia katika industry kusema huyu leo mpaka leo kawa na hela kawa tajiri. Unajua ni Mission Town, yaani gonga pale gonga pale, mtu anatupua pale, ameachwa kule. Sawa eh? Aliingia Harmonize pale, mbona walimkataa? Tunakuja katika uhalisia, Harmonize anachoniuzi ni matendo yake. Sawa, ila mziki wake naupenda, anachoimba nakielewa, kinanigusa muda mwingine kama nyimbo ya matatizo. Mimi ilinigusa kudatamani, ilinigusa kutoka moyoni, kwa nafaa Harmonize ameimba nyimbo ya kweli, nyimbo inabebeka. Alikiba ni msanii toka kaanza kuimba nyimbo zake hajawahi kufeli, hajawahi kutukana, hajawahi kufanyaje. Yaani ni msanii ambaye mimi mwenyewe pia ni shabiki wake namba moja, ni legendary na mkubali toka kitambo, nasoma mpaka sasa hivi nilipo.
Sawa, kwenye swala la kubana pua, je, ni mbana pua?
Kwanza tumwangalie Master J na Alikiba, unaweza kusema mwanaume wa ukweli nani?
Mimi naona wote wanaume wa kweli.
Hamna. Tukija katika uasilia tumweke pale Master J pale Alikiba. Afu tuseme nani atakuwa natural mwanaume? Kiba atatoka moja, labda Master J atatoka katika 111 au namba 8 kabisa. Kwa sababu alichoongea hakipo katika mziki huu wa bongo wa burudani, hakipo.
Sawa sawa.
Tukisema Kiba anabana pua, mimi nitaimba kama Juma Nature hapa. Huyu mtu utamuonaje katika mziki wake? Kwa sababu mimi nasikilia wengi na mimi nitafanya ngoma yangu, lakini tupite kama Nature hapa, afu anyambie Alikiba na Juma Nature nani anabana pua, au sio?
Sawa sawa.
Napita shambulizi ili tuwajibu katika ukweli.
Aya, pita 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 kidogo kwanza uonyeshe.
Tunamuonesha kama hivi. Wanaume kazi, wanaume kazini, kazini, wanaume kazi, wanaume kazini, kazini. Alijipanga Miujiza TV kulifanya hili kuja kusababisha, anafundisha kama ticha na huku anaelimisha. We Master J vipi ukamwambia mwenzio anabana pua wakati we leni na vitu vingi unatuwekea? Na hapo ulipokaa na umekaa na Madam Lita mnavochekesha basi na wewe Salama Jabiri.
Of course, mtazamo wako, kwa hiyo unasema kwamba Master J amekosea kumwita Alikiba ni bana pua, si ndio?
Yaani anakosea mziki wote.
Ya, japokuwa yeye engo alozungumza Master J ni kuhusiana na alimshindanisha na BN wa Sauti Sol kutoka Kenya, kwa maana kwenye live performance. Of course, sasa hivi ndizo habari ambazo zimechukua kichwa cha habari kikubwa. Tukiondoa hicho sasa, nataka tuangalie hapa kwenye Bongo.
Yeah.
Sasa hivi kiti cha Bongo Flava naona kama kinagombaniwa na watu wengi sana.
Sahihi.
Kuna watu wanasema Diamond Platnumz ana deserve, kuna watu wanasema Alikiba King Kiba ana deserve, kuna watu wanasema Marioo Harmonize nini the same wana deserve. Wewe mtazamo wako nataka uniambie tu kati yao fulani ndo ana deserve basi.
Kwanza hapa leo nitakwambia kuhusu ufalme wa Bongo Flava.
Yes.
Tukisema ufalme ni ile ngome kuu ya hazina ya taifa, hazina ya nchi, na yule mtu maalumu ambaye anaweza akapeleka ujumbe sehemu yoyote na watu wote wakampokea wa jamii zote.
Sawa sawa.
One is the one tutampa Alikiba. One is the one tutampa Alikiba. One is the one tutampa Alikiba. Marioo anafanya vizuri kwa mziki wake, kwa industry yake, anachoniuzi naye kutoboa masikio. Siwezi kukupa wewe kuwa mfalume wakati ushatobolewa tayari. Nani atakuweka katika kiti cha ufalme? No, tunajikosea wenyewe alafu tusiangushe ufalme. Alikiba hajawahi kukosea katika media, hajawahi kukosea katika nyimbo zake, hajawahi kukosea katika mashambulizi. Mfalme wa kweli, wafalme hawaji 100.
Tunaondoka na hiyo King Kiba.
Yaani tunasema wafalme hawawai 100.
Tunaondoka na hiyo King Kiba kwa maana hizo.
Diamond havai makofia ya kifalme, lakini mimi naambia kama kofia za kifalme mimi nishazivaa zaidi ya 100 na leo nimekuja naye nitaivaa baadaye.
Hebu ipige kwanza, ipige. Ipige maana
Sio tuipige, tuwaoneshe sisi hivi vitu tunazo, afu ni ufalme wa kweli.
hii habari
Sisi tunavaga vitu mpaka tunaitwa kina Sultan King, maana yake ni ufalme upo. Sasa ukisema leo kunatamani mfalme wa nini, nitakuelezea kwa nini kaitwa King of King. Yeah, the legend.
Bwana huyu ndo Kudata Man, nadhani tumeona jamaa amejipanga today, amekuja na kofia si chini ya 8 nadhani. Of course Kudata Man ni mtu ambaye ana madini mengi sana.
Yeah.
Kudata Man, nadhani tumepiga story kuhusiana na wasanii, kuhusiana na mitazamo na vitu kama hivyo, lakini sasa tukirudi kwenye nchi, si ndio? Tukirudi kwenye nchi yetu ya Tanzania, tumeona wasanii wengi wamemsupport kwenye nadhani walikuwa kwenye mkutano wa chama, yes, kama sikosei Dodoma, wasanii wengi walijitokeza walimsupport, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa lawama kwamba kwa nini wasanii wamekuwa wanasupport chama kimoja tu cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Of course tunajua mama yetu amefanya makubwa na anafanya makubwa kwenye nchi ya Tanzania, tunajua hilo, lakini watu wana doubt kwamba kwa nini sasa wanasupport tu chama kimoja, wasisupport na chama kingine. Wewe mtazamo wako upoje?
Kwa mimi kwanza, cha kwanza kuambia Watanzania wote wakae wakijua nchi ni amani.
Sawa sawa.
Na leo napenda kuhakikishia Watanzania, mtu ulioshikilia majukumu ya kitaifa na kiserikali, polisi, mwanajeshi, usalama wa taifa, wote tutambue ni nchi ahadi ambayo iliahidiwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanzania ndo nchi ya ahadi pekee ambayo inapokea wageni, wanaishi kwa amani, hawabubuziwi, hawakelewi, wanazaliana na wanakuwa. Na Watanzania wakienda katika nchi zao wananyanyasika, wanapata tabu na wanapigwa. Ila hii ni nchi ahadi. Tunaposema nchi ahadi, bendera ya kijani itabaki kuwa katika kijani, bendera ya bluu itabaki kuwa katika bluu, bendera ya nyekundu itabaki kuwa katika nyekundu. Taifa letu, nchi yetu, amani yetu, na mimi naitwa Baba Amani. Tuitetee namba moja hii kijani, the one kwa one, yani tukubali nchi yetu ni taifa huru. Keki.
Kwa hivyo wasanii hawakosei kumsupport Dr. Samia Suluhu Hassan ama hawakosei kuisupport serikali ya Tanzania, lakini pia hawakosei kusupport chama cha Mapinduzi, si ndio?
Mimi siwezi kusema wanakosea kwa sababu wao wenyewe babu zao wanazaliwa ni CCM toka tano ipo tano mpaka tutie tano, manake ni tano hiyo. Ndio maana toa tano CCM, basi tutie tano CCM.
Kudata na CCM nini?
Hapana, hiyo nimekutolea tu mfano.
Naona pete hapo nini CCM, kofia.
Mimi hii kofia haijamaanisha CCM. Kofia ina rangi nyingi, hii rangi ya kijeshi, hiyo ni crown kama mtu anatambulisha kitu fulani au master fulani wa nchi fulani wa taifa fulani.
Sawa sawa. Okay. Lakini mama unamzungumziaje mama sasa?
Mimi toka enzi za Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli RP, Mungu amlaze mahali pema peponi, amen. Kwa yoyote alofanya katika Chama cha Mapinduzi CCM, aliliweka jeshi jembe, na sisi wote tumeona na tunasema hata mama ndio alionizaa mimi, nikimkana itakuwaje? Si nitakuwa na laana? Mama ni mama tu, one love, hana deni na mama bie kwa bie.
Mama hana deni.
Sijui wewe tu, mimi na kadi ya mama leo lazima niwaambie, mimi kadi ya mama ipo, na kama hujakula CCM hauna pakula wewe, hujavaa CCM hauna pakuvaa wewe, hujalala CCM hauna pakulala wewe. Kijana yote Mtanzania, umekosa kadi ya kupigia kura, umekosa kitambulisho cha uraia, umekosa kitambulisho cha taifa, umekosa kitambulisho cha tama, wewe sio Mtanzania.
Chama.
Mtanzania kwanza anaanza na hii. Hii ndo moja, yani wani CCM, we Majaliwa wani CCM, mimi nasema wani CCM.
Yes, sawa. Kudata Man, by the way tumepiga story nyingi sana.
Yeah.
Sawa.
Kudata, sasa tukija kwenye vya kumalizia malizia, watu wanahitaji project. Tumeona nadhani I mean project yetu iliyoisha ilikuwa inakwenda kwa jina la Mbaya Hana Sababu.
Mbaya Hana Sababu.
Tumeona umeua sana kizazi, lakini sasa tunataka tuone au tusikie kauli kutoka kwako. Lini una drop new project?
Project kwa Keki Music sisi tunapokutana ndo tunapanga. Mimi Miujiza TV sasa hivi napenda kuambia ukweli wa Tanzania na mashabiki, ninaposema nipo kimya, basi hata Miujiza ananiambia na mambo mengi brother Kudata. Nisubiri kwanza na shoot video huku na edit ma movie na edit ma vitu ambavyo unaviona hivi naenda mtandaoni kila sehemu, na mimi na please white. Niliamua kutembea kwa maproducer wengi Tanzania na wote wananijua na mimi nawajua kama nilivyojua na wasanii wote maarufu na wakubwa, lakini nimeweka stop kutokana nataka mziki mzuri, mziki classic, ngoma kali, ngoma mzuri. Niwe na pesa nisiwe na pesa, lakini ngoma iwe ya heshima. Keki Music pamoja na mimi 2025 mimi nawaahidi ndani ya mwezi huu mmoja tutafanya ngoma tatu kwa mpigo. Tutafanya ngoma ya reggae music, tutaleta singeli kwa reggae raga music inaitwa raga reggae singeli music. Tutaletea na ngoma ya kwaito, tunasema kwaito kama Madi ya Madi Ali Boss. One love.
Kudata Mani mnyama, Kudata Mani mnyamwezi, Mani green, Mani gold. Leo bwana, tunashukuru kwa kutembelea hapa. Tumepiga story na wewe, nadhani Watanzania na wapenzi wadau wa Miujiza TV watakuwa wamekuelewa, wameenjoy sana uwepo wako today. Neno la mwisho la kumalizia ambalo hatujalizungumzia ambacho unataka kushare na Watanzania, lakini pia unataka kushare na watazamaji wa Miujiza TV, neno gani?
Kwanza neno la mwisho nasema one is the one, Miujiza TV the number one, ibakie kuwa one is the one. Hilo ndo neno la kwanza, namshukuru sana Keki Music ndani ya Miujiza TV. Neno la pili, one is the one kwa wanangu wote wa Mbagala kupitia from platform Majidi Mpunga. Respect kwao watoto wa Mbagala pamoja na Majidi Mpunga na familia kubwa ya Mpunga yote. Respect inazileta kwa wanangu wote wa Temeke, one is the one, hiyo ndani ya Miujiza TV. Ukifuatilia utakutana na hichi kitu kinaitwa one is the one Kudata Mani ndani ya Miujiza TV. Wanangu wa Mbagala, Kinondoni, tunasema one is the one, moja kwa moja tunapeleka kama Miujiza TV, Wastaarabu Classic the one number one. Lakini bila Keki hakuna kitu. We Mtanzania unao subscribe, unao comment, unao like. Mimi nawaachia namba za simu kwa mawasiliano. Leo mnaweza kupata kitu hicho, lakini kupitia Keki Music atawaandikia platform hapo, atawaachia namba ya Kudata Mani mnyama, kila mmoja anaipata. Kumuuliza Keki atakupa namba. Hicho ndio cha kuambia, namba yangu inapatikana rahisi kupitia Keki Music. Keki nataka namba ya Kudata Mani atakupatia, lakini usimhoji vitu vingi sana, mambo mengi hakuna. Una kazi, una kitu unataka tufanye na wewe tushare, chukua namba kwa brother Keki. Imeisha hiyo Keki.
Yes, na mimi naondoka na hiyo hiyo ya One the One from Miujiza TV, lakini pia from Kudata Mani Mnyama CEO wa Wastaarabu Classic Star Temeke. Kudata Mani Mnyama, nimekwambia kabisa huyu bwana ni mmoja kati ya wasanii wa muda mrefu, lakini pia ni mtu mmoja ambaye nadhani wengi tunamfuatilia mitandaoni. Ni mtu ambaye ukiangalia interview yake lazima furahi, utabasamu, lakini pia utajifunza. Of course kama utakuwa una mtu unafikiria tofauti, unaweza kuona kama jamaa anazingua, lakini of course ni mshikaji ambaye ana kitu kikubwa, kwa sababu sasa hivi ana support vijana wengi. Nikwambie tu kama una kipaji, kama ni msanii wa kuimba, kama mwigizaji, of course unaweza kumtafuta Kudata Mani akakushika mkono. Baki hapa hapa Miujiza TV, usiache kufollow, usiache kusubscribe Miujiza TV. Ulikuwa na mimi Keki_Miujiza kwenye Instagram. Baki hapa hapa mtu wangu.
Subscribe Miujiza TV.